Laana ya dhuluma, laana ya dhuluma, laana ya dhuluma, laana ya dhuluma, laana ya dhuluma.
Kijana, hicho unachokifanya sio kitu sahihi. Naiona hatima yako ya kifo iko mbele ya maisha yako. Cha kukusaidia, naomba uache hicho kitu unachokifanya mara moja, kwa sababu machozi ya watu wengi yanakufuata wewe. Asharara. Na kingine, achana na wake za watu, achana na familia za watu. Watakachokuja kukufanya hautokaa uamini, utauponza.
Wazee nikwambia kitu kimoja sawa? Mimi wala sishiki kitu chochote kile yani. Yaani kwamba mtu mtishe mimi siogopi. Hapo nikwambia kitu kimoja sawa? Hapo si mtu wa kwanza kukutana na wewe. Mimi nishapigana kila mtu, wananijua mtaa mzima huu. Wewe sio kama mtu nitishe. Wasikiliza, wewe mshamba kama mshamba mwingine. Wewe vipi wewe? Yaani wewe unanitisha mimi wewe? Wewe mshamba nini wewe?
Utaponza. Asharara.
Wewe mshamba tu, wewe ni mshamba tu. Tena ni mshazi. Achana mimi wewe.
Oh, ni aje hapo sister?
Salama, vipi?
Shwari.
Karibu.
Asante. Oh sister. Yaani usitishike na muonekano wangu namna gani hivi mimi ukiniona hivi, ama mimi ndo haya tu ndo maisha nitakuwa kuyaishi namna gani vipi hapa, na mimi nimekuja kuletea taarifa. Abduli. Abduli ni mchawi. Abduli anatembea na ilizi. Alafu yule mdogo wako alidumbukia ile siku kule mtoni, Abduli ndo kafanya manjonjo hayo, kamtoa zake kafara kwa mganga.
Wewe sasa hivi umezijuaje?
Mimi wakika nao. Tulikaa naye Abduli kule mazingira yetu nini, Abduli ndo akaanza kusimulia, mara sijui ilizi haifanyi kazi tena. Sasa hiyo ilizi haifanyi kazi tena, yule mganga sasa akasharudi kwenye mazingira ya nyumbani. Akaanza na yule mdogo wenu, haya, sasa hizi anakuja tena kuchukua mwingine. Yaani sasa ni mmoja baada ya mwingine kwenye hiyo familia yenu. Mimi ndo nakuletea hizo habari.
Yaani Abduli kawaambia nyinyi wenyewe?
Kwa mdomo wake mimi ndo nakupangilia sasa.
Sawa dada, nimekuelewa. Ngoja mimi taarifa zako nitazifanyia uchunguzi kwanza.
Asharara.
Mganga, sisi tumekuja kwako. Najua wewe ni mganga mashuhuri. Kazi yako naijua vyema. Nina jambo nataka utusaidie.
Ni msaada gani ambao mnahitaji kutoka kwangu? Kwa sababu hakuna kitu kinachoshindikana kwangu. Chochote kile kinawezekana.
Kuna kijana anatusumbua sana hapa mtaani kwetu. Amekuwa akituibia na kibaka wanawake. Amefikia stage mpaka wake za watu mganga anaenda kuwabaka. Nataka umpe adhabu kali sana. Na ikiwezekana hata umuue.
Shoga yangu, kumuua tena?
Ndiyo shoga yangu.
Kumuua inawezekana, lakini kama mnahitaji hivyo, mnahitajika kutoa kafara.
Kafara?
Na kafara yenyewe Awe mbuzi dume, awe ni mweupe, na pia awe hajafanya mapenzi mara kwa mara, awe na nzao moja tu.
Mganga, kwetu sisi hatuna hata njiwa. Tunampata wapi huyo mbuzi?
Tembeza basaka libuku hapo na nini kanunua ganja huko.
Ah, dede bwana. Usijali. Nikijua tu taarifa za za kweli nitakufurahisha. Wala tena hilo buku bwana.
Kwa hiyo niamini kumbe.
Sio kwamba sikuamini.
Alipuka sasa.
Najua kwamba kuna taarifa nyingi zipo kuhusu Abdul. Na mimi kuna mambo nisha after shot. Najua kama kuna taarifa nyingi zipo kuhusu Abdul. Na mimi kuna mambo nishaanza kuyaona. Ila nataka nijiridhishe kwanza. Alafu baada ya hapo nitakufurahisha.
Ila mimi si lako dadangu. Hapa mimi niko kabisa, hapo nikuja kiutu uzima hapa. Mpango ndio huo, kama kini. Familia inaisha, hata mmoja ataisha kabisa kwenye familia.
Mungu wangu.
Kijana, nilikuonya lakini hukunisikia. Ndio huyu kijana?
Ndio mganga, ni huyu.
Asharara. Sawa. Sasa kama mnataka kumuua na mmesema hamna hata njiwa, mnategemea kifo chake kitasababishwa na nini? Kwa sababu ambao wanaenda kumuua sio binadamu wa kawaida, wanahitaji damu ili wapate nguvu kubwa zaidi.
Labda mganga tubadilishe.
Sawa. Ni adhabu gani ambayo mnataka tumpe tofauti na kifo?
Tumfanye awe chizi mganga.
Hapana, haiwezekani mganga. Kuwa chizi tu haitoshi. Nataka umpe mateso ambayo yatamfanya afe taratibu, asikie machungu kama aliyowasababishia wanamtaa huu.
Sawa, niacheni mimi hilo. Kesho asubuhi mrudi hapa, jambo lenu litakuwa limekamilika. Lakini mmetakiwa kuacha sadaka kwa ajili ya wakulungwa, kwa ajili ya wakubwa. Sijui mmenielewa?
Sawa mganga, tumekuelewa.
Mnaweza mkaenda na msigeuke nyuma mpaka mtakapofika kwenu. Kijana, nilikuonya ukajifanya na jeuri. Sasa nitakupiga chuma, chuma chukuli moto, ngumi Tyson, ngumi Igwe, ngumi kipalaso palaso. Ah, fish.
Shoga yangu mambo?
Poa, mjini.
Mimi si jambo, lakini nina makubwa.
Kumekucha tena.
Tunakumbuka siku ile nilikwambia kuhusu binamu yangu amekula kile chakula cha shemeji.
Ila wewe naye Hadija Kidoti. He, hivi wewe ukomage tu. Yaani kila siku wewe ni wa matukio.
Kila siku wewe dada ni wa matukio. Yani jamani una utanichosha bana. Binamu wewe. Jamani. Wewe dada. Nakusikiliza.
Yaani mwenzio hapa kaniganda, yani kama ngozi na mwili.
Tena.
Sielewi hapa nafanyaje yani. Kaja analia, anadai kwamba tutoroke tuondoke, ananipenda yani mpaka yani analia mtu yani acha kabisa yani hapa sielewi.
Kwa hiyo binamu anataka mtoroke.
Anataka tutoroke.
Mwache mume wako.
Nimwache mume wangu na ninavyompenda mume wangu shoga mtaweza.
Katex. Mbona upigie simu zangu upokee na kutumia SMS ujibu? Shida nini?
Unanipigia simu? Okay. Simu nimeacha nyumbani chaji. Hapa nina simu tu ya nyumbani tu pale. Yaani nimejikuta naondoka nayo. Niambie.
Sawa. Lakini vipi kuhusu mpango wetu?
Mpango gani?
Si ulisema utakuja nyumbani kujitambulisha?
Hilo, yani hilo lenyewe umeondoa shaka. Kwa sababu nilikuwa natarajia kuja wiki iliyopita. Na ndio maana nilikwambia kuwa tayari, lakini kuna mambo yameingiliana hapo. Nafikiri soon as possible lazima nitakuja nyumbani. Hata usijali.
Sasa kwa nini kuniambia?
Mati, vitu vingine vinakuwa surprise. Unajua?
Sawa, lakini mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Wow, tell me. Niambie.
Ulisema kwamba ni mtoto wa pekee. Ulikuwa mpweke sana. Sasa unaenda kupata ndugu.
Ndugu yupi huyu?
Namaanisha kwamba mimi ni mjamzito. Mbona kama vile hujapenda?
Ila wewe Hadija. Kwa hiyo huyo binamu anakuambia umwache mume wako, mtoroke.
Yaani mimi nakuelezea hivi ili unieleweshe sasa kama tunarudi kwa yule mtaalamu au tunaangalia njia nyingine.
Wewe yule mtaalamu tena? Mimi yule baba hapana. Dada, tutaenda kupigwa wenyewe, tutaenda yani kilichobakia sasa hivi tunaenda kulogwa sisi wenyewe. Alisema yani mtu akishakosea masharti hamna kurudi tena. Sijui ni yani, ila ngoja tuone. Kuna mtaalamu mwingine, labda twende huko tukajaribu, lakini sidhani.
Basi haina shida. Mimi ngoja niende nyumbani tutawasiliana, maana nyumbani nahisi kumewaka.
Basi sawa.
Mimi nikajua unanipa taarifa za maana, alafu unakuja kuniambia ujauzito. Siko tayari kuwa baba kwa sasa. Umenielewa? Yaani nyumbani tu bado ananitegemea, wana maisha magumu kweli kweli. Nimetoka huko wananitegemea mimi, nimekuja kutafuta huku mjini. Alafu leo hii tena unaniletea majukumu, nibebe majukumu ambayo mimi siyawezi. Shangazi huko akisikia kama nimempa mwanamke ujauzito, sasa nifukuze mimi hapo.
Lakini inawezekanaje? Mbona uliniambia pale ni nyumbani kwenu? Alafu niambia ni mwanachuo. Sasa inawezekanaje umekuja kutafuta maisha?
Yes, nilikudanganya. Ningekwambia ukweli wewe ungenikubalia. Ungenikubali? Sometimes lazima nitumie uongo ili nikupate mwanamke. Hapo kwa nini haukuniambia kwamba unataka ubebe ujauzito? Yaani unatumia akili wewe. Sikia. Huo ujauzito tafuta pa kuupeleka. Ukitaka baki nao, ukitaka.
Lakini mimi nitampelekea nani? Hii mimba ni ya kwako. Mimi sikuwahi kutembea na mwanaume yote zaidi yako.
Mimi najua. Mimi lakini nimekuwekea kingamuzi huko.
Katex. Huyu ni mwanao. Hii mimba ni ya kwako. Nitampelekea nani Mimi nitampa nani?
Are you out of mental?
Kateksi.
Wa mwanangu, wa mwanangu, wa mwanangu.
Maji lazima.
Wa mwanangu. Wa maji haya babu. Wa mwanangu maji haya.
Tulia. Tulia. Ulizoea kuwaibia wengine. Sasa basi umekutana kitu kizito hapa. Unayaona haya maji? Haya yote unayanywa, unakufa kimya kimya kama unavyotuibia.
Wewe mwanangu wewe. Wa. Uje babu.
Shoga yangu tuondoke. Tulia kwanza. Hem, tuondoke. Bwana subiri. Hivi umbea kama mimi na uachaje? Wewe kuweza. Cheka hivyo mkono. Hem, twende tuondoke shoga yangu. Una shida gani wewe? Wewe ni unakela wewe, si utulie hapo.
Wa mwanangu wewe. Niachie. Wa tulia basi. Ah, wa.
Jamani, hebu kwa nini shuka ngoja. Kuna nini kwanza?
Hawa ndio wamefanya nini sasa? Ah.
Laana ya Suruma, laana ya Suruma, laana ya Suruma, laana ya Suruma.